Edo Kumwembe, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, ameibua mazito. Anasema kilichosababisha Simba kufungwa magoli 5 na klabu ya Yanga ni wachezaji wa Simba hawana fitness licha ya mbinu nzuri za kocha Robertinho. Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka, yeye ameanza kwa kuandika hivi: Ngoja nilete uchambuzi wangu uchwara kuhusu pambano la Simba na Yanga, hasa mabao yao yote 5 ya Yanga. Mabao yao yote yalitokana kuwa juu kiutimamu wa mwili na akili. Mabao yote yamekuja kuwahi mipira ya Simba au ilikuwa nusu kwa nusu. Watu wameshangilia mabao tu, lakini hawakuangalia chanzo. Bao la kwanza, beki wa Simba kaosha mpira wa krosi Pacome yao akawahi Simba wakiwa wamezubaa, akaupiga chenga mtu kule pembeni. Bao la pili, Chama kajaribu kumpasia mshambuliaji wake pale kati, Baka kawai kausogeza mbele ukaenda kwa Aziz Ki aliyempelekea Maxi. Bao la tatu, Kanuti kautaka kumpa Shabalala kushoto, Yao kawai kampasia Pacome aliyempasia Mzize aliyempa Aziz Ki bao. Bao la nne, Yao kampresi Onana, Pacome akaupitia akaupiga kisigino kwa Yao, wakatoka wakampasia Mzize aliyemzidi mbio nguvu Shabalala. Bao la tano, Simba wameosha kampelekea mtu Lomalisa, kautokea mbele mchezaji wa Simba kampa Aziz Ki alimpasia Maxi akakutwa ngwala, penalty kisha bao. Licha ya ubora wa interception na kuwahi mipira, lakini Yanga ni wazuri katika transition ya mpira, wana kasi ya kwenda mbele na akili yao ya kwanza ni kuonana kuliko kufanya ubinafsi. Mbaya zaidi, kama nilivyosema, Simba walikuwa wanaporwa mipira na hivyo wamejikuta katika wakati mchache sana wa kujipanga. Bao la pili la Yanga, Azizi alikokota hatua 8 bila ya kukabwa. Simba wanahitaji fitness ya hali ya juu kabla ya kwenda makundi, achilia mbali mbinu za Robertinho. First half walikopu, second half pumzi na stamina vikakata. Rudi kutazama mabao ya Yanga kwa umakini. Hii ni nukuu ya Edo Kumwembe, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, akijaribu kutoa chanzo cha magoli yote 5 katika kipigo kikubwa cha Simba ambacho wamekipokea katika dabi ya Kariakoo kutoka Yanga jana.